Naam, barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote gunia la chumvi hurishai chumvi, naye mwenda kwa kuu kwa jahazi hakowi wala haoni miuja. Wanasema ukiona mavundevunde angani wani dalili ya mvua kunya. Ni Jumapili nyingine ali ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kututakabalia kuweza kuwanda hewani. Natumai hali yako ni shwari, mie ni mzima kama kigongo na tayari kama mbwa msasi kuweza kuendesha kipindi hiki ukiwa msimu wa Krismasi. Naomba tubanane sako kwa bako na kupachana pachipachi kama pakacha la nyanya. Kumbuka udugu wa pakacha hukutania pakachani. Leo katika kipindi tutakuwa tunaangazia misamiati ya Krismasi. Tutakuwa tunakueleza, je, Father Christmas huitwaje? Yule Santa Claus anaitwaje katika lugha ya Kiswahili? Je, Christmas tree huitwaje katika lugha ya Kiswahili? Hapo nyumbani najua mmekwisha andaa Christmas tree, kwa hivyo tutakuwa tunakueleza Christmas tree huitwaje katika Kiswahili, tutakuwa tunakueleza Christmas dinner huitwaje katika Kiswahili, vile vile Merry Christmas katika Kiswahili nini. Haya yote yako katika kapu letu. Ili kufanikisha kipindi cha leo, tunao wasomi faridi na fasaha. Tunaye ndugu Aggrey Maina, mwalimu wa Joyspring, shule iliyo katika eneo la Juja, amekwisha jaja studioni akiwa tayari kama mbwa msasi au tunasema siafu anaenda kuhemera. Foka hayo tunaye Bi Rehema Awour, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Chuka, wamekwisha jaja studioni. Kwa hivyo naomba niwageukie niwakaribishe, hawa ndio watakaokuwa wanafanikisha kipindi cha leo ambapo tunaangazia misamiati ya Krismasi. Ndugu Aggrey mwenyewe, mzee Kadima,
Naam, nashukuru sana. Mara ya kwanza hii nafikiri kwenye studio tukibanana na wewe nafikiri.
lakini si mara ya kwanza kwako kuwa studioni kwa sababu nimekuona kwenye Elimu Live.
Naam, tumefanya mambo huku kwenye Elimu Live, mambo ya Kiswahili tumefunza sana.
Naam. Habari za msimu huu wa Krismasi bwana?
Krismasi naona imetulia, imetuama, tunaandaa mapochopocho hapa na pale, tunakula sana pia twanywa.
Naam. Na uliniambia kwamba wewe ni mpishi mzuri wa wali, unajua kupika aina mbalimbali za wali.
Kabisa, pilau, biriani, pukute, mashende anaandaa kabisa mpaka mama anakubali.
Naam. Naam. Utakuwa unatueleza hivi ni vyakula vipi? Unajua huu ni msimu wa kula na kunywa.
Bila shaka,
Na tunapokula na kunywa tusiwasahau wasiokula na kunywa.
wale ni maskini wale lazima tuwakumbuke kwenye msimu huu.
Na pia tunapokula na kunywa tusahau kwamba kuna mwezi Januari, mwezi wa majukumu, wengine wanaita mwezi wa njaa.
Bila shaka. Na mwenyewe anasema Januari ile, na siku zote wakati wa njaa huo inafaa unajipanga vizuri mapema mapema, usije ukasherekea alafu ukapata huna.
Naam. Ni fahari bwana. Nimesema kwamba shule yako ni Joyspring, nimekosea ama nimegonga ndipo?
Umegonga ndipo. Shule yangu inaitwa Joyspring School Juja.
Nashukuru, karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Kisha jife la tatu ni Rehema. Hujambo Rehema?
Sijambo sana kaka Okello.
Habari za Nichuka, ikiwa sijakosea chuo kikuu cha Chuka.
Ndiyo, umegonga ndipo. Ni chuo kikuu cha Chuka ambayo inapatikana kule Tharaka Nithi, karibu na Meru, tuseme hivyo.
Naam. Naam. Tumekuwa na mazishi ya marehemu mwenda zake Nyaga. Naam, alikuwa mtu maarufu sana kule.
Vizuri. Naam, lakini
Karibu kwenye kipindi ikiwa mara yako ya kwanza.
asante, nashukuru.
Na asante kwa kuwakilisha wanafunzi wa vyuo vikuu. Ni nadra sana waje kwenye kipindi. Karibu, na naomba uwahimize waje tena.
Nitafanya hivyo kaka Okello.
Naam. Hao ndio wanajopo wangu. Mtazamaji, ni gaya tena fahari kwamba tunawanda hewani leo hii ukiwa ni msimu wa Krismasi. Jumapili iliyopita niliuliza maswali mawili, swali la shule za msingi na swali la shule za upili. Kumbuka maswali haya yanadhaminiwa na shirika la Spotlight ambao wamekuwa wadhamini wetu mwaka mzima. Tazama nyuma yangu utaona kuna matopa ya vitabu, vitabu vya Spotlight, vitabu ambavyo vimewafaa wengi. Ndugu Irungu ameniarifu kwamba amewatumia washindi wengi wa awali. Ikiwa hujatumiwa utakuwa unasema nami. Kuna Nyokoa wa kaunti ya Vihiga, nilikutaja Jumapili iliyopita, lakini nambari yako imetoweka kwenye tarakilishi za KUTV. Kwa hivyo naomba utume nambari yako ili niweze kutumia Spotlight waweze kutumia tuzo yako. Kuna Omlimi Clifton wa shule ya Discovery International kaunti ya Vihiga. Vile vile ulishinda tarehe 15 mwezi Novemba, lakini nambari yako ilitoweka kwenye tarakilishi. Kwa hivyo naomba utume, na wale ambao nimetaja naomba mtume nambari zenu. Kuna huyo Nyokoa na ndugu Omlimi Clifton wa kaunti ya Vihiga shule ya Discovery, naomba mtume nambari zenu. Mwelekezi, ikiwa swali la shule za msingi Jumapili iliyopita liko tayari, naomba uliweke kwenye runinga. Swali lilisema hivi: Chagua sentensi iliyo bora zaidi. Chagua sentensi iliyo bora zaidi. A. Nilimtumia barua rafiki yangu ikimwalika aje kwetu. B. Nilimtumia barua rafiki yangu nikimwalika aje kwetu. C. Nilimtumia rafiki yangu barua nikimwalika aje kwetu. D. Nilituma barua kwa rafiki yangu kumwalika aje kwetu. Mwelekezi, ungechagua lipi? Naam. Mwelekezi anasema atajaribu baada ya Krismasi. Nashukuru sana. Jibu sahihi ni cha. Hilo ndilo lilokuwa jibu sahihi. Na mshindi ni nani? Namtafuta hapa. Mshindi ni Onesmus wa shule ya Kathigiri, shule ya msingi ya Kathigiri, eneo la Meru. Hongera sana ndugu Onesmus, sijui ikiwa ni mwanafunzi au mwalimu. Nimekwisha mkabidhi ndugu Irungu nambari yako, kwa hivyo utapigiwa simu na Spotlight wakati wote kuanzia sasa ama kesho. Kwa hivyo Onesmus wa shule ya Kathigiri, kaunti ya Meru, wewe ndiye mshindi. Jibu lilikuwa cha, nilimtumia rafiki yangu barua nikimwalika aje kwetu. Da sio sahihi, ni sahihi lakini lina maana mbili. Ukisema nilituma barua kwa rafiki yangu kumwalika aje kwetu, huenda ulialika watu wawili. Lakini kuondoa utata huo, ikiwa utapewa swali kama hili kwenye KCPE, chagua cha, nilimtumia rafiki yangu barua. Moja kwa moja kuna yule mtendwa ambaye alitumiwa barua. Kwa hivyo sema tu nilimtumia rafiki yangu barua nikimwalika aje kwetu. Da sio sahihi kwa sababu ina utata, ina majibu mawili kwamba nilituma barua kwa rafiki yangu, huenda ulitumia watu wawili. Ulituma barua kwa rafiki yako ukimwalika mtu wa pili. Kwa hivyo kuondoa utata huo tunachukua cha. Kwa hivyo cha ndilo jibu sahihi. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Lilisema kwa kutumia busara eleza maana ya maisha kwa maneno yasiyozidi 15. Wengi walieleza kwamba maisha ni hali ya kuishi. Ikiwa ulieleza kwamba maisha ni hali ya kuishi, wewe ni mtu unayeamka na kwenda kuhesabu magari barabarani. Profesa Kezelehabi anasema kwamba ulikufa unasubiri siku yako ya kuzikwa, kwamba unaishi bila maono. Maisha sio kuishi tu, kuna maana zaidi ya kuishi. Aliyegonga ndipo ni Karo wa Utawala. Karo, nimekwisha mkabidhi ndugu Irungu nambari yako. Mwelekezi, ikiwa maana ya maisha iko tayari, naomba tuweke kwenye runinga jibu la maana ya maisha. Maana ya maisha. Maisha, unaweza kusema kwamba maisha ni malezi na matokeo, kwamba baada ya kuzaliwa utalelewa, alafu nataka kuona matokeo ni yapi. Ndipo Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, kwamba kuna malezi na matokeo. Kuna fasiri mbalimbali zaidi ya 10 za maana ya maisha. Pia maisha unaweza kusema ni safari yenye mwanzo na mwisho. Ni safari yenye mwanzo na mwisho, kwamba baada ya kuishi utaondoka duniani. Pia unaweza kusema maisha ni ua, ni kama ua, huchanua asubuhi na kunyauka jioni. Unaweza kusema maisha ni mwalimu, kwamba yatakufunza mazuri au mabaya. Unaweza kusema maisha ni bahari, kitendawili ama fumbo, kwamba ni vigumu kuelewa maisha. Pia unaweza kusema kwamba maisha ni kama gari moshi ama ni gari. Kila mteja kila abiria huabiri, akifika kwenye stani anashuka na kuacha wengine wakiendelea na safari. Kwa hivyo kuna fasiri mbalimbali za maisha. Maisha sio kuishi tu. Ukisema kwamba maisha ni kuishi, na maisha kwamba kazi yako ni kula na kula na kunywa, kwamba huna maono katika maisha. Lakini ikiwa una maono katika maisha, huwezi kusema kwamba maisha ni kuishi. Kwa hivyo maisha ni zaidi ya kuishi. Maisha ni mwalimu, maisha ni kitabu unaweza kukisoma. Karo Utawala, wewe ndiwe mshindi katika swali hilo. Hakuna mwingine aliyegonga ndipo. Tuende kwenye maswali ya leo. Maswali ya leo. Shule za msingi. Swali nasema hivi: kipindi cha maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo huitwa A. Krismasi, B. Majilio, C. Pasaka, D. Toba. Natumai umepiga picha. Nimesema kipindi cha maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo huitwa A. Krismasi, B. Majilio, C. Pasaka, D. Toba. Twende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali nasema hivi: taja maneno matatu ambayo yametumiwa sana kwenye methali za Kiswahili. Taja maneno matatu ambayo yametumiwa sana kwenye methali za Kiswahili. Hayo ndiyo maswali ya leo. Kwa hivyo tuma majibu na natumai washindi nitakuwa na sakura sakura kubaini mshindi nani. Mwelekezi, imesalia ngapi tuanze? Zimebaki dakika ngapi mwelekezi? Sawa, acha tuanze. Mwalimu, Nashukuru sana kwamba mumefika kikiwa kipindi cha Krismasi hiki ni gaya tena fahari kubwa sana bwana.
Naam, bila shaka.
Walimwengi wamesafiri, nimewatafuta wananiambia umekwisha fika mashinani.
Naam,
Lakini nashukuru kwamba mngali mjini. Najua labda baada ya kipindi mtakuwa mnaondoka kufika nyumbani kuwajihi watu.
naam,
Kweli.
Kwa hivyo karibuni kwenye kipindi, naomba tuanze moja kwa moja na msamiati wa kwanza ni Christmas tree.
naam.
Je, Christmas tree tuitaje Christmas tree katika lugha ya Kiswahili? Na mwelekezi, ikiwa msamiati huu picha iko tayari, mnaweza kuweka kwenye kiwambo, ikiwa haiko tayari ni sawa, tutajadili tu. Christmas tree tutahitaji katika lugha ya Kiswahili.
Kwa lugha ya moja kwa moja ama kwa jibu la moja kwa moja, Christmas tree ule ni mvinje ama tunaweza tukasema mti wa Krismasi ama Mkrismasi.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo nafikiri tutakuwa tumemfaa mtazamaji nyumbani.
Rehema, unasema nini kuhusu Christmas tree?
Nakubaliana na mwenzangu, manake tukisema tuna tafsiri moja kwa moja, tutasema mti wa Krismasi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa lugha ya Kiswahili tuseme tafsiri ya kamusi imetueleza kuwa Christmas tree ni mvinje au tuseme Mkrismasi.
Naam. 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 Na labda tunaweza kueleza kidogo kuhusu, huenda wakapata maana tofauti ya mvinje. Labda tueleze kwamba huu mvinje ndio uliokuwa ukitumiwa zamani kwenye hizi sherehe, ndio kwa sababu wakaamua kwamba Christmas tree uitwe mvinje. Wakitazama kwenye kamusi wataona.
Kweli.
Naam. Mwelekezi, wakati wa mapumziko umefika, twende. Ananiarifu twende mapumzikoni. Tukirejea tutakuwa tunaeleza Father Christmas ni nani miongoni mwa misamiati mingine. Mtazamaji, endelea kutazama KUTV Mawimbi ya Lugha. Tunapiga tani saumu, tunarejea na misamiati zaidi, kwa hivyo salia papo hapo.
Hizo vitu zako.
Niaje? God.
Jana ulipotea hivyo baada ya kupepa ule mtemu kwa potapota ukaenda hivi.
Unajua huyu mrembo alinipeleka hadi kwa nyumba. Nikasema mimi siendi kulalisha masikio. Nikachapa shughuli shughuli shughuli.
Jamaa, mbona mjipendi?
Ai, kwa nini?
Yaani unawezaje patana tu na mtu kwa street alafu uende ukachapiane na yeye?
Kalishizo machine.
Ulitumia raba eh?
Ai, kwani bado mnatumia gharama?
Okay, ngoja niulize jamaa, nani hapa hivi amepimwa hivi majuzi?
Pale kwa Mwangi, si ni 10 bob.
Sijasema kupimwa weight. Saa hizi kupimwa HIV ni haraka na ni bure. Unaweza pimwa kwa clinic na bado unaweza jipimia kwa nyumba yako wewe mwenyewe na self test kit 500 peke yake.
Niende nipimwe nichipate niko positive. Unajua hakuna kitu naogopa kama hiyo.
Kuko na madawa na kuko na counseling na utaishi maisha yako vinormal tu. Kukuwa na HIV si eti ni mwisho.
Wewe uko nayo?
Mimi nilishapima.
As you continue protecting yourself from HIV, please remember to keep to government guidelines to also protect yourself against COVID-19.
Afya bora, maisha bora. Jipime, jiinue.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Okay, Forex, what I can say is not simple. And on the other side, it's a simple subject if you know how to do it. So a lot of people fear Forex because they put in money in their account and they start trading, but they don't know what they're trading. The good thing about Forex is that even if maybe you don't have the full skills on how to do the trades, there's something we call risk management. You can be able to control your money so you can't lose all your money.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi Mawimbi ya Lugha, kipindi cha Krismasi. Tunajadili misamiati ya Krismasi. Tumekwisha jadili Christmas tree, tukasema ni mvinje, mkrismasi au mti wa Krismasi. Kwa hivyo sasa msamiati unaofuata ni Father Christmas, na naomba niwageukie wageni wangu. Walimu, sasa huyu Father Christmas huyu ambaye anaitwa Santa Claus tutamuitaje katika lugha ya Kiswahili?
Santa Claus tunasema kuwa ni Baba Christmas ambaye kwa lugha ya Kimombo pia ni Father Christmas.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunapata kuwa Father Christmas kwa lugha ya Kiswahili tutasema ni Baba
Christmas.
ndio.
Naam.
Kwa hiyo tunapata kuwa katika maana ya Baba Christmas tunapata kuwa ni mtu yule ambaye alikuwa anatoa zawadi, alikuwa anazawadia watoto.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama ni mtu kwa sasa hivi tunasema watu wanaweza toa zawadi. Kwa hivyo tukisema Baba Christmas tutakuwa tunajikita katika baba tu peke yake. Kwa hivyo tukitaka pia tunaweza elezea sio baba peke yake, lakini pia mama pia anaweza toa au mtu yoyote yule anaweza toa. Kwa hivyo
Kwamba si baba pekee anayetoa. Nadhani waliounda istilahi hii ama msamiati huu ni kama walikuwa na ubabe dume mwingi.
ndio kidogo
Naam. Kwa sababu nimetafuta Mother Christmas kwenye kamusi za Kiingereza sijapata.
kwa sababu tunaweza sema kuwa hapo awali kulikuwa na ufeministi sana.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema pia tunaweza pata mkarimu, mkarimu ambaye anajumlisha wote.
Naam. Ili kuondoa ile hali ya kuegemea upande wa jinsia ya kiume, kwamba tutumie neno mkarimu.
Ndiyo, ndiyo. Vizuri.
Naam.
Aha.
Ndugu Aggrey, unasema nini kuhusu Father Christmas ama Santa Claus?
Naam, naunga mkono kwa hilo. Labda tuseme tu labda sehemu zile za ama hapo mwanzo mwanzo kuna uwezekano kwamba labda alikuwa mume ambaye alikuwa anaanza mambo haya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kauli ikaendekezwa hivyo na sasa ndio tukapata Baba Krismasi.
Naam. Na nimekuwa nikisoma historia ya Santa Claus ama Father Christmas.
Naam, naam,
Alikuwa Mturuki ambaye alizuru mataifa mengi sana. Alikuwa mwanaume na alipewa jina la Mtakatifu Nicholas.
bila shaka. Naam, kabisa,
Ndipo akawa anaitwa sasa Father Christmas. Na alikuwa mtawa, hakuwahi oa, hakuwa na mke.
kabisa. Naam,
Ndipo akapewa hili jina. Alikuwa akizunguka sana, alikuwa mtetezi wa watoto.
bila shaka.
Ndipo akapewa jina hili.
Na nafikiri kwa heshima hiyo sasa.
Nadhani namna unavyotetea hivyo ndio maana tulikuwa, lakini mwenzetu amesema kwamba pia tunaweza kuondoa huo utata wa huo ubabe dume na ufeministi, basi tuseme ni mkarimu,
Naam, naam. Kwa sasa kwa kuleta ile maana pana sasa.
kwa kuwa watu wa jinsia ya kike pia wanaweza kutoa zawadi.
Bila shaka.
Naam.
Naam,
Kwa hivyo nimesema ni Baba Christmas ama mkarimu.
naam. Ama mkarimu wa Krismasi.
Naam.
Naam.
Kisha kuna hii istilahi nyingine, na mwelekeze, sijui ikiwa picha mumeonyesha picha ya Baba Krismasi, sijui ikiwa ilikuwa sawa, acha tuende kwenye nyingine ya na niambiwa picha iko tayari. Kwa hivyo ikiwa uko nyumbani unaweza tazama runinga, kuna Father Christmas kwenye runinga, Baba Christmas. Tazame mtu muhimu sana msimu huu wa Christmas. Msamiati mwingine ni Christmas dinner. Christmas dinner.
Naam.
Hii tutahitaji katika lugha ya Kiswahili.
Katika lugha ya Kiswahili Christmas dinner, kwanza tujue kwamba ule ni mlo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaweza tukasema ni mlo mkuu.
Mhm. Mhm.
Naam. Ama pia tunaweza tukasema ni dhifa ya Krismasi.
Naam. Naam.
Naam. Pia tunaweza tukawa na istilahi nyingine kama karamu ya Krismasi.
Naam.
Naam.
Naam. Rehema anasema hakuna ziada mbovu kichango kuchangizana.
Kweli.
Naam.
Jinsi mwenzangu alivyoelezea Christmas dinner ni mlo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mlo ambao unaliwa wakati wa Krismasi.
Naam.
Kwa hivyo ni baadhi ya maneno ambayo mwenzangu amesema ambayo tunaweza sema ni mlo mkuu, maanake ni mlo tu wa Krismasi.
Naam. Naam.
Na baadhi ya maneno ambayo amesema ambayo ni dhifa na karamu vile vile.
Naam. Nilitazama kwenye kitabu kimoja wanasema ni chajio, lakini fasiri ya dina kwamba si lazima iwe jioni, inaweza kuwa hata mchana saa 7.
Ndio.
Naam, kwamba mlo mkuu.
Wakati wowote tu ule.
Naam.
Naam.
Seme dinner kutokana na neno dining kwa lugha ya Kimombo.
Naam. Naam. Nashukuru sana. Amesema kwamba ni mlo wa Christmas. Naam. Kisha kuna hili neno Merry Christmas. Utasemaje katika lugha ya Kiswahili Merry Christmas?
Naam, na najua sasa hivi watu wamepata,
Na huu ndio wakati wa kutumia Merry Christmas.
naam, arafa nyingi sana.
Naam.
Sasa hivi watu wameanza kupokea Merry Christmas.
Naam.
Kwenye Kiswahili tutasema tu heri ya Krismasi ama Krismasi njema.
Naam. Naam.
Naam.
Hakuna ziada mbovu, Rehema.
Jinsi mwenzangu alivyoelezea tunasema tu kuwa Merry Christmas ni, watu wengi sasa hivi wanatakiana heri njema, sivyo?
Naam. Naam.
Msimu huu wa Krismasi.
Naam.
Kwa hivyo ni heri njema ama tuseme ni Krismasi njema.
Naam.
Kisha kuna Christmas box. Hii Christmas box tutahitaji katika lugha ya Kiswahili.
Christmas box ile ni zawadi tu. Ile ni zawadi tu ambayo umepewa ama umemtunuku mtu.
Naam.
Kwa hivyo ni Christmas box ama zawadi tu.
Naam. Naam.
Naam.
Rehema, utasema nini?
Labda nikiongezea, tunasema kuwa Christmas box, tukisema tafsiri ya moja kwa moja ambayo itakuwa ni sanduku, labda kidogo tutakuwa ndio.
Naam. Naam. Sanduku la Krismasi.
Naam.
Labda kidogo tutakuwa
Naam. Tafsiri moja kwa moja.
ndio.
Naam.
Ama wanasema tafsiri si sisi.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kwa sababu ni ile tu zawadi ambayo mtu anatunukiwa wakati wa Krismasi.
Naam. Naam. Na mara kwa mara katika historia huwa ni ya wale ambao wamekuwa wakitoa huduma.
Kwa hivyo ni
Kwa mfano wale ndugu zetu wa bodaboda ama
vizuri.
Naam.
wale watu wa posta ambao wamekuwa wakikuhudumia. Sasa
Vizuri.
Bila shaka.
unawatuza, unawapa hiyo zawadi kuwashukuru.
Naam.
Kweli.
Ndio Christmas box.
Kweli.
Naam.
Kwa hivyo unawatunza na kuwatuza.
Naam. Naam.
Naam.
Nadhani ndio hii Boxing Day ilikuwa ya zawadi, lakini watu wakageuza ikawa ya mapambano ya kupigana.
Ya, naam.
Naam.
Kweli.
Lakini maana yake ni kwamba sasa tunafungua.
Kwa sababu nikisoma historia Boxing Day ni kwamba ilikuwa siku ya kufungua zawadi, ya kutoa zawadi.
Naam. Zawadi. Naam.
Kweli.
Lakini watu wakabadilisha ikawa ni siku ya kupigana, mashindano ya kunywa chai moto.
Kweli.
Masumbwi sasa.
Naam.
Naam.
Nimewahi kuhudhuria hafla moja ambapo watu walikuwa wanashindana kunywa chai moto.
Naam.
Naam. Sijui ikiwa umewahi kushiriki.
Sijashiriki lakini nimetazama shindano kama hilo.
Naam. Na naomba mruhusu nipunguze rafa.
Naam.
Huyu anasema jibu ni Majilio Onesimus Kategere Primary, ndiye yule ambaye nimetaja dakika chache zilizopita. Huyu anasema ni Micro Teach kutoka shule ya upili ya Kaplong, kidato cha pili, kaunti ya Bomet. Jibu sahihi ni Chambilecho wahenga, wahenga na wahenguzi, kwani nani asiyejua kuwa. Shukran sana. Asanteni sana kwa kusema nasi. Huyu anasema habari studio, ni Mwalimu Okello. Ni Simon shule ya Nyange Bungoma. Jibu la swali la kwanza ni A, Krismasi. Asante sana. Kisha anasema hujambo ndugu Okello, sijambo. Kwa shule za msingi jawabu ni ba, Majilio. Wasalimu mwalimu studioni ni Ramadhan Abdalla Sabonge. Shukran. Huyu anasema jibu ni Majilio, ni Moses Mnyao kutoka shule ya msingi ya Kwale. Alafu huyu anasema Krismasi, hajataja jina. Ukituma jibu taja jina lako tafadhali. Alafu huyu anasema jibu ni Krismasi. Alafu huyu anasema kipindi kimepamba moto, wasabahi magwiji hao wa Kiswahili. Jawabu mwafaka ni ba, Majilio, ni mwalimu wa Mlimi Clifton, shule ya Lepic, gatuzi la Nairobi. Shukran sana. Alafu anasema William Serere kutoka shule ya msingi ya Olerai Narok, jibu ni Pasaka. Shukran sana. Alafu anasema maneno hayo kama vile aliye ukiona na hatimaye ni Diana Francis kutoka Kitui County, shule ya upili ya Mtakatifu Patrick. Asante sana. Kisha kuna hii Christmas card na Christmas cake. Hii Christmas cake tutahitaji katika lugha.
Labda ni jibu ile ya Christmas cake.
Naam.
Christmas cake tutatafsiri tu kwamba ni keki ya Krismasi.
Naam.
Na mtazamaji pale nyumbani tunaposema keki, ni ile keki ambayo tunatumia K, K, sio C.
Naam. Naam.
Usije ukapotosha jinsi tumeona watu wakipotosha kwenye corona ile ya C na inafaa iwe K kwa maana ya K.
Naam. Naam. Naam.
Naam, kwa hivyo ni keki ya Krismasi.
Naam.
Naam.
Kuna ziada mbovu Rehema.
Aha. Moja kwa moja Christmas cake ni keki ya Krismasi tu.
Naam.
Jinsi mwenzangu alivyoelezea.
Naam. Nadhani inawiana na hii Christmas party kwa sababu pia ni keki ile ambayo inaundwa kwa matunda.
Kweli.
Naam. Mwelekezi, tuende mapumzikoni ama mapumzikoni? Sawa. Huyu anasema ni Lydia Nyarera, shule ya msingi ya Sakagwa. Jibu ni Krismasi. Shukran sana. Alafu anasema Maslas kutoka Meru, shule ya Igoji boarding. Sema shule ya mabweni, sio shule ya boarding. Utaandika kwenye KCPE shule ya boarding. Jibu ni ba, Majilio. Asante sana. Kisha huyu anasema ni Evans kutoka Kitengela, naomba mnijulishe kama Yesu alizaliwa siku gani. Anaomba kujua Yesu alizaliwa siku gani.
Nafikiri swali lenyewe lina utata.
Hili ni swali la CRE, swali la dini.
Naam.
Naam.
Na siku yenyewe kusema kweli haijulikani moja kwa moja, lakini kulingana na imani tumepewa siku ambayo tunasherehekea.
Naam.
Kwa hivyo tunaamini hivyo tu.
Naam. Naam.
Naam.
Kweli.
Tujuavyo siku ambayo ni Krismasi kwanza ni sherehe ambayo ni Wakristo wanasherehekea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo siku ya 25 ndiyo imani ambayo Wakristo wanajua, ila tujapewa tarehe sahihi ya siku ambayo tunasherehekea, ila tunaamini kuwa ni siku ya kweli.
Naam. Tarehe 25. Na ni swala ambalo wahubiri ndio wanaweza kutujibu.
Kweli.
Na ama manabii.
Kweli.
Naomba tuende mapumzikoni, tukirudi tutakuwa tunaishiliza. Naam. Mtazamaji, tunapiga tani somo kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde, salia papo hapo. Mada ni misamiati ya Krismasi.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
The word super means you're operating at above 12,000, 16,000 RPMs. But we always say we dress to fall. We don't dress to ride, we dress to fall. And we always say sweating is better than bleeding.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Asanteni kwa kusema nasi. Huyu anasema hamjambo wanalugha, ni mwalimu Simon Okello wa shule ya Rofin Utawala Nairobi. Nawapongeza sana kwa kazi ali, nimeelimika sana, nashukuru na tunashukuru sana. Huyu anasema ni Timi Juma, shule ya upili ya Township, niko ndani ndani kama damu kwa mshipa. Shukrani. Alafu anasema hujambo kaka Okello, ni Marion kutoka shule ya Koptegi, kidato cha kwanza, kaunti ya Elgeyo. Umeandika kaunti ya C, huo ni uzembe. Naomba utumie K wakati ujao, mwaka ujao. Lakini shukran sana Marion kwa kusema nasi. Mimi ni Caleb Wambua kutoka kaunti ya Kwale. Umeandika kaunti ya K. Hongera sana na shukran. Darasa la 6, shule ya msingi ya Wisdom. Kisha huyu anasema ni Simon Kisotu kutoka Naivasha. Umeandika Naivasha ya N ndogo na ndogo, ni dhambi kubwa, utaadhibiwa vibaya kwenye KCSE. Kipindi cha maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu huitwa Majilio. Mimi ni mwalimu Dominic Wangila kutoka shule ya msingi ya Namawanga. Asante, hujataja account. Namawanga nadhani kule magharibi. Ndugu Aggrey, ulikuwa umejuza kwamba umetuandalia aina za wali.
Na bila shaka.
Naomba utupakulie alafu tuhitimishe.
Naam, ujue umetaja magharibi nikakumbuka nyumbani, umenikumbusha tu.
Naam.
Kwa hivyo msimu wa Krismasi najua wali utapikwa sana, wali utaliwa sana, na leo tungeangazia aina nne za wali.
Kwanza kuna wali ambao unaitwa mashendea. Mashendewa ni ule wali laini ambao una majimaji. Alafu kuna pukute, wali ambao umekaushwa. Sasa huwa hauna maji, umekaushwa na zile punje zake zimeshikana shikana. Alafu kuna mwingine unaitwa biriani, ambao sasa huu ni wali ambao umekaangwa pamoja na nyama, alafu umetiwa masala.
Naam. Nawaambie kwamba hatuli mchele.
Alafu hatuli mchele, labda kuku anaweza kala mchele.
Naam. Naam.
Kweli.
Naam. Alafu pia kuna pilau.
Naam.
Pilau tofauti ni kwamba mbali na kutia nyama kwenye wali huu, unakuwa na viungo vingi kama iliki, mdalasini, tangawizi na kadhalika.
Naam. Naam. Na pia kuna kona hii inaitwa ni dania, inaitwa nana.
Naam. Kitimi, naam, naam.
Mtu wake huitwa mnana.
Kabisa.
Hii dania ambayo wananunua sokoni.
Naam.
Naam.
Ehe.
Na tueleze kwamba hatuokoti mchele. Wengi husema kwamba okota mchele tupike.
Bila shaka.
Hatuwezi kuokota mchele.
Naam.
Tunadondoa mchele.
Tunadondoa mchele.
Kweli.
Naam, tunadondoa.
Na kama ni kuku yule tunamnyonyoa yale manyoya.
Naam. Naam.
Na kama ni mbuzi pia tuna mchuna au tunamchunua ngozi
Naam.
Mnyama,
Bila shaka.
vizuri.
naam.
Naam.
Ile hali ya kuondoa ngozi.
Naam.
Kweli.
Kule kuchuna ama kuchunua ama kubambua.
Mhm.
Kweli.
Naam. Hii ndio misamiati ambayo itawafaa wengi msimu huu.
Naam.
Kweli.
Kwanza hili la kudondoa mchele wengi wamezoea. Hatuwezi kudondoa mchele. Naam.
Kweli.
Mwelekezi anasema wengine wanachagua. Afadhali hili la kuchagua. Afadhali hili la kuchagua kwa sababu ndio maana sasa ya kudondoa.
Kweli.
Bila shaka. Naam.
Afadhali hasa hili la kuchagua kwa sababu unatenga zile ndume na mchele ambao
Mhm.
Kweli.
unafaa kupikwa.
Bila shaka.
Kweli.
Unaondoa ndume alafu unabakisha sasa mchele.
Naam. Alafu mboga tunapura
Mchele haswa.
Mhm.
ama tuna chambua.
Naam, bila
Naam.
Kweli.
shaka.
Wengine husema tunadondoa mboga.
Naam.
Hatuwezi kudondoa mboga.
Na kama ni tunda tunatunda,
Kweli. Tuna
Naam.
hatuchuni.
Naam.
Bila shaka.
Naam.
kweli.
Kuna mengine ambayo yamesalia kwenye kapu lako?
Nafikiri tumemaliza, lakini tulikuwa tumesema Merry Christmas kuwakumbusha tu kwamba ni heri ya Krismasi ama Krismasi njema.
Naam. Naam. Ama pia wanaweza sema Krismasi bulibuli, Krismasi sheshe,
Bila shaka.
Kweli.
Krismasi ali, Krismasi aula.
Alafu naam, alafu pia kuna mapochopocho, yaani vyakula mbalimbali vilivyopikwa.
Naam. Naam. Naam.
Unajua mapochopocho yataandaliwa sana Krismasi hii.
Naam.
Kwa hivyo mnaweza mkatumia neno kama hilo, mapochopocho.
Naam. Na pia kuna mshumbi, ule ugali sasa ukiweka ukitiwa kwenye sahani, ule mlima wa ugali ndio mshumbi.
Naam.
Kweli.
Unajua nisingekamilisha kipindi mwaka huu bila kutaja ugali bwana.
Naam.
Tunaelewa.
Naelewa kabisa.
Muhimu sana.
Kweli.
Nakotoka kule Busia, haya ni mambo muhimu sana.
Naam. Naam, hata kwetu kule Kakamega mambo haya tunaheshimu sana.
Yeah. Rehema, ungependa kuchangia?
Kabla sijasema ya kwangu, labda pia mi ningesema samaki pia ni muhimu msimu huu kule kwetu.
Naam. Naam. Naam.
Na vile vile tunasema kweli.
Na samaki tunamparuza tukiondoa yale maganda ya juu.
Yale magamba yale.
Ndio.
Naam, tunamparuza.
Naam. Mhm.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo tukisema msimu wa Krismasi maanake Wakristo wanasherehekea, tutasema pia Yesu aliwekwa katika hori ya ng'ombe.
Naam. Ile katika Kiingereza nadhani ni menja.
Kweli, menja
Hilo swali tulikuwa tunaulizwa kwenye somo la dini CRE nikiwa shuleni.
Mhm.
kabisa.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema ni hori ya ng'ombe.
Na tulikuwa na picha hiyo, sijui mwelekezi ikiwa ipo tayari. Tulikuwa na picha ya Yesu akiwa na mwelekezi ni arifu iko kwenye screen kwenye kiwambo. Hiyo ndio hori ngeli ya EZ.
Kweli.
Screen ndio kiwambo ama mlishi.
Kweli.
Naam.
Iwapo wengine wanasema hori la ng'ombe, lakini kwa sababu hori katika ngeli ya hizi, basi tutasema ni hori ya ng'ombe.
Naam. Ya ng'ombe. Naam. Ya mahali pa kuwalishia mifugo.
Naam.
Kweli.
Naam.
Alafu pia kuna ile Christmas Carol, ule ni wimbo tu wa Krismasi.
Naam. Naam.
Kweli.
Naam.
Acha nipunguze harafa kabla ya kuhitimisha kipindi. Huyu anasema ni Eric kutoka shule ya upili ya Lugulu. Lugulu sijui ni ya Bungoma ama ya Busia ungetaja. Majibu ni kosa, Mungu mtoto. Taja Lugulu tujue ni Lugulu ya wapi, kuna mbili, ya Busia na ya Bungoma. Huyu anasema kaka Okello, naomba kujua kigogo ni nini? Kigogo ni kiongozi, ndio maana kuna tamthilia inaitwa Kigogo, na tukirudi mwaka ujao tutakuwa tunachambua Kigogo. Huyu anasema ni Kelvin kutoka Machakos. Tunakoja kurudi shule kidato cha kwanza. Si ungesema tu tunasubiri ama tunangoja. Amesema tunangoja. Asante sana. Sema tunakoja. Alafu anasema ni Victor kutoka Kitale, jibu ni Krismasi. Alafu anasema hujambo kaka Okello, sijambo. Ni Marion, asante kwa kazi njema mnayofanya. Alafu anasema ni Steve kutoka Nyamache Kisii, jibu ni A.
Asante sana. Alafu anasema ni Evans kutoka Kitengela, naomba mnijulishe kama Yesu alizaliwa. Oh, tulikuwa tumejadili. Alafu anasema ni Fredrick Nyarera, shule ya Kanolotunga Kisii. Swali, ainisha vitenzi vilivyoandikwa kwa herufi kubwa, kambazi, angali barabarani na angalienda shabaiskeli. Hujaandika vizuri, kwa hivyo hatutakujibu. Tunapohitimisha, kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa Jumapili iliyopita. Kuna yule ambaye alituma swali akauliza kwamba moto wa kumvi hauzimi, methali hii ina maana gani? Ulisema kwamba mtoto wa kumvi hauzimi, uliandika vibaya. Methali inafaa kuwa moto wa kumvi hauzimi ni sawa na kuishi kwingi ni kuona mengi. Kwamba moto wa kumvi, kumvi ndio lile ganda la nazi, ganda la nazi ama dafu ama kile kipande cha moto. Moto ukiwaka alafu baki, sasa kile kipande kinachobaki ndio kumvi. Kwa hivyo moto wa kumvi hauzimi ni kwamba ule moto huwaka polepole. Inamaanisha kwamba wazee hawakosi hekima, kwamba kuishi kwingi kuona mengi. Natumai umefaidi, ulikuwa umeandika vibaya, kwa hivyo hilo nilojibu. Sasa wageni, katika kauli za mwisho mwisho, halafu nashiria leo kuna mambo mazuri, unajua ni Krismasi na nimekuwa nikikodolea kodolea nikaona kuna hii keki ya Krismasi tunaonyesha moja kwa moja hapa studioni, tunasherehekea pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo naomba mtoe kauli za mwisho, alafu tuingie kwenye sasa shamra shamra ya Krismasi ambapo tutakata keki.
Naam, mi nimeshukuru pia kualikwa kwenye kipindi. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba busara si kusimama tu na kuongea pia, bali pia busara ni kwenye kukaa na kusikiliza.
Naam. Naam.
Naam.
Bi Rehema.
Kweli kaka Okello, nina furaha mzomzo na nina fahari kwa kualikwa siku hii ya leo.
Naam.
Msimu huu wa Krismasi tunavyojua ni kuwa janga hili la corona limefanya maisha ya wengi kubadilika.
Naam.
Kwa hiyo kule nyumbani unapokuwa ukisherehekea, angalau Jalali kakujalia na kidogo ulicho nacho, kumbuka jirani yako.
Naam.
Krismasi tu si kusherehekea ati Yesu kuzaliwa.
Kwamba sio kujifungia ndani baada ya ibada ya kanisani ukila na wanao wakumbuke wengine.
Vizuri. Kweli.
Kwamba kwanza Krismasi inamaanisha upendo, kwa sababu Mungu alimtuma mwanawe, kumaanisha alipenda ulimwengu, alitupenda sisi ndipo akamtuma mwanawe.
Kweli.
Kwa hivyo Krismasi sio kujifungia ndani na kuwasahau majirani.
Kweli.
Krismasi ni upendo, kula na kunywa.
Kweli. Kabisa.
Naam.
Kwa hivyo angalau unamjuza jirani, unampea kile ambacho umebarikiwa nayo.
Hata kama ni chapati ama ni keki mnakata pamoja, namna tutakavyofanya hivi hapa pamoja.
Kweli hata ama kama ni ugali, kama ni ugali kweli.
Naam. Sasa naomba niwapishe wenzangu, na kabla ya kuwapisha pia ndugu huyu aliyeuliza methali hiyo ya moto wa kumvi hauzimi alikuwa ameuliza calcium katika lugha ya Kiswahili. Calcium ni kalisi ama kalsiamu, kalisi ama kalsiamu. Sasa ni wakati wa kukata keki ya Mawimbi ya Lugha tukisherehekea Krismasi, na naomba niwaruhusu wenzangu kutoka kwenye chumba cha habari, idara nzima ya KUTV wajonge jonge hapa studioni. Naomba mjonge jonge wenzangu. Naomba mjonge. Naam. Naam, keki hii tayari wenzangu, naomba mjonge jonge. Naona Simon, mwalimu Simon anasoma, nasema unikumbuke mnapokata keki. Karibu ndugu Wanaswa, msomaji wa habari za Kiswahili. Naam, karibuni, nashukuru sana, nashukuru sana keki hii. Hawa ni wenzetu katika chumba cha habari. Hii ni keki ya Mawimbi ya Lugha, keki ya Mawimbi ya Lugha. Na mimi sijui kuimba, nani ataimba? Sijui kuimba. Wageni wangu. Bwana Wasu. Asante sana bwana. Umeandika namba. Keki hii mtazamaji, keki ya Mawimbi ya Lugha tutakutumia kwenye posta. Tuma anwani tutakutumia kwenye posta. Hii ni keki ya Mawimbi ya Lugha. Kwa hivyo tunafunga mwaka kwa mtindo anasema kistyle. Nashukuru sana. Wageni wangu, hii ni keki ya Mawimbi ya Lugha.
Bila shaka amekuwa Tu tunashukuru Mungu.
Mwaka umekuwaje? Naam. Naam.
Mbali na matatizo ya corona, naona ametuepushia, tungali hai tunapumua.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Rehema, keki ya Mawimbi ya Lugha. Ni fahari kubwa sana. Hakuna walimu wengine ambao wamewahi pewa keki kwenye kipindi. Nyinyi ni wa kwanza. Naam.
Tunafurahi, lakini kabla tujaukata angalau tuimbe wimbo wa Merry Christmas kwa
Sasa utatuongoza kwa kuwa mimi sijui kuimba. Labda tuongoze naam.
Naam.
Pamoja na mwalimu atatuongoza ama ndugu Anaso hana kibomba, hana mic. Tuongoze wewe.
Tuongoze.
Naam. Naam.
Oh, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, a Happy New Year. Nashukuru sana ingawa mimi sijui kuimba. Sasa sijui nani atakuwa kwanza kukata. Tuanze na binti. Naam, tuanze na binti. Na hana kibomba, ningemtaja azungumze lakini hana kibomba.
Lakini ataonekana tu.
Naam, kate wameandika nini? Wameandika Merry Christmas. Nashukuru sana keki ya Mawimbi ya Lugha hii.
Mawimbi.
Fahari kubwa sana. Mwelekezi hatujakusahau hapa. Tunakata, hatuwezi kumsahau mwelekezi wetu ndugu Mtegi, tuna mhandisi mkuu ndugu Mulwa, mmemsahau nani? Ndugu Patrick, mkuu wa kitengo cha upeperushaji, pamoja na mwandalizi na mtayarishi dada Faith kisaidiwa na Whitney. Hao wote hao ni maproducer wa kipindi hiki. Naam. Ndio anakata keki. Labda kuna wimbo wa kukata keki. Labda ule wimbo
Kata, kata.
Naam. Hiki ni kipindi ambacho kimekuwa hewani kwa zaidi, huu ni mwaka wa sita, huu utakuwa mwaka wa sita.
Wa sita huu. Naam.
Kwa hivyo zamani tulikuwa na rekodi, lakini imekuwa gaya tena fahari kwamba kipindi sasa ni mubashara, mpaka tunajibu maswali kama haya.
Inakuwa ni mbashara. Naam.
Wanauliza calcium tunajibu moja kwa moja, wanauliza kigogo tunajibu moja kwa moja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo imekuwa fahari kubwa sana, imekuwa safari ndefu sana.
Naam.
Nilipokea kipindi hiki kutoka kwa Daktari Hamisi Babusa, mwalimu wangu katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Nakumbuka enzi zile. Kenyatta.
Naam. Mhadhiri wangu na vile vile mwandishi. Huyu anasema nini? Huyu anasema ni Duncan kutoka Bumala Mixed, napongeza kipindi. Duncan kutoka Bumala, huko ndio nyumbani. Papo majali watakutana kuanzia kesho, nitakuwa huko nyumbani Busia. Alafu anasema kwa majina ni Mikali Angela, tafadhali nikaribisheni, nataka hiyo keki. Ndugu Labani Shabani uko wapi? Huyu anasema nini maana ya methali asiyekurithi mrithi? Anasema asiyekurithi mrithi, yani asiyekuthamini mthamini. Ndio hiyo, asiyekuthamini mthamini, kwamba akitendea ubaya usimtendee ubaya. Huyu anasema hujambo Kakokelo, ni Emma kutoka Eldoret, asante kwa kazi nzuri, Christmas njema. Ndugu mhandisi mkuu Joel Mulo anasema pia nashukuru. Wambaje, sina la kwamba. Kaka ni Mwalimu Juma nikiwa Ndatani, nauliza ni utaratibu upi hasa tunazingatia wakati wa ukanushaji wa sentensi ya matumizi ya amba. Tutakujibu. Mwaka huu umekuwa mwaka wa janga la corona, na japo sote tumepimwa, kwa hivyo mimi nimepimwa zaidi ya mara tatu.
Naam. Mi nafikiri ni mara 10 hivi.
Janga la corona imetikisa sana ulimwengu, na hata tumeangazia baadhi ya misamiati ya corona katika kipindi hiki, na jambo kuu lilikuwa ni uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri, japo nyinyi hamkushiriki, lakini tulifanikisha uchambuzi na nikaahidi kwamba mwaka ujao tutakuwa tunachambua Kigogo.
Naam. Kabisa. Naam. Nilishuhudia. Naam.
Na ndugu Anaso, umeondoka tena ama mtarudi baadaye? Nashukuru sana. Walimu, mnaweza kuanza kula, mtakula baadaye.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, hapo majaliwa tutakutana mwaka ujao. Hiki ndio kipindi cha mwisho mwaka huu, na kutakia Krismasi sheshe, bulibuli na aula. Unapokula na kunywa, namna sisi tunavyokula na kunywa, tutawakumbuka, tunakumbuka majirani zetu. Kwa hivyo wakumbuke majirani, na mnapoendesha barabarani muendeshe kwa utaratibu sana. Barabara haitambui, barabara haikutambui. Kwa hivyo kuwa makini sana na mwangalifu barabarani, na mwasaidie wazazi nyumbani, na pia mwasaidie. Mwelekezi anasema tuwasaidie wazazi nyumbani. Kwa hivyo anasema tuwachunge kwamba sije wakapatwa na corona. Kwa hivyo muwasaidie wazazi pale nyumbani. Kumbuka Krismasi ni upendo. Kwa hivyo unapokula na kunywa, wakumbuke wasiokula na kunywa. Sijui vinywaji viko wapi? Nimeviona pembeni, kwa hivyo hakuna wasiwasi. Huyu anasema umeandika rafa ya X, usinitumie rafa ya X tafadhali. Wanasema ni Simon kutoka Kikajado, wakati hata vitu vyake kitu ambacho ameandika hakieleweki. Kwa hivyo tunakushukuru sana, nawashukuru sana walimu ambao mmekuwa mkija kwenye kipindi akiwemo Bi Ann wa Pangani, ndugu Jasper Ndimu, miongoni mwa wengine ambao mmekuwa mkija kwenye kipindi.
Anakasirisha.
Kwa hivyo tutahitaji tena mwaka ujao kwenye uchambuzi wa Kigogo, Tumbo Ziloshiba, mada za KCP na mada nyingine. Kwa hivyo bado tunawahitaji, tunawatakia Christmas njema Ali na Sheshe. Walimu, mnaweza toa kauli za mwisho tunapoondoka ili tupishe habari za Kiingereza. Kauli za mwisho kwa kifupi tu.
Naam, kwa kifupi tu, pale nyumbani unapoenda kanisani, ukirudi usijifungie ndani ya nyumba, wakumbuke majirani, maskini wafae kwa chakula angalau hata kwa maji tu.
Naam. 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 Naam.
Naam, nashukuru kwenye kipindi na keki imekatwa siku ya leo, imekuwa fahari kubwa kwa hapa.
Naam. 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 Sasa keki ndio hii, mnaweza kujichukulia wenyewe tunapoondoka. Japo mimi sijui kuhudumia wageni. Keki ndio hiyo. Keki ndio hiyo. Sitaki kulisha mtu aseme huyu Okello siku hizi amekuwa shoga ama amekuja na wapenzi studioni. Amekuja na wapenzi studioni.
Jamani, ni laini kweli, ni laini.
Naweza kujiwekea kwenye mkono. Tunapohitimisha, huyu anasema ni Masi wa Jesingei. Alafu huyu anasema Kaka Okello hujambo, ni Vance Ndeto kutoka Migwani Kitui.
Karibu.
Nashukuru sana kwa kipindi chako, kumbukeni. Acha papo majaliwa tutakutana mwaka ujao na ambapo tutakuwa tunaanza uchambuzi wa Kigogo. Kwa hivyo tunakutakia usiku mwanana, Krismasi sheshe na mwaka mpya wenye fanaka. Unapokula na kunywa, wakumbuki wasiokula na kunywa. Usiku mwanana, salia kuwa kaka Okello Kevin. Nimekuwa na walimu ambao wamefanikisha kipindi hiki. Krismasi sheshe na mwaka mpya wenye fanaka.
Yeah, I've missed you, but you know, you've not brought me anything yourself.
You need to miss me more.
You are telling me rubbish.
Kwani mgochi manaweza ongea na msichana mrembo kama wewe?
Sitaki kukuona hapa tena.
Sasa unafikiria nitakuja hapa kufanya nini?
Nonsense.
Mtu mkubwa kimenona hivi.
Uchunguzi unafanywa.
Ngwa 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 ngwa. Nye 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 kwenda.
Eh? Iko wapi hiyo ujinga wote unaongeanga? Eh?
Okay, Forex, what I can say is not simple. And on the other side, it's a simple subject if you know how to do it. So a lot of people fear Forex because they put in money in their account and they start trading, but they don't know what they're trading. The good thing about Forex is that even if maybe you don't have the full skills on how to do the trades, there's something we call risk management. You can be able to control your money so you can't lose all your money.
Oh my God. Do you want to lose weight? Do you want to shape up your body? Do you want to be fit? Well, you can join us every Monday to Friday, 6:30 to 7 a.m. And we'll be giving you the best of the trainers, the best of the fitness education that you need to know how to shape up your body. You remember, you can find us on our Facebook and Instagram pages, Let's Be Fit. Remember, it's only on KUTV.
You need to look for high quality friends.
I'm from Kingston, Jamaica, you know Portmore? That's my village.
Kanga tu chini hapo uking'ethia ukikatia mademu akipita.
Sina pesa saa hii, nimekuja kukopesa choo.
Ukiwa na dukuduku la michezo, tunafungua sanduku la dukuduku kwa ufahamu zaidi. Kila danadana, mitimko, Mifyatuko na harakati zote ugani, sisi ni wako mwandani. Kukurukakara zote nyanjani haziwezi kuangaziwa zaidi ya micharazo michezoni. Mimi mwanaspoti wako Matata Peter Pinches Mwaura ndakuwa na jopo lenye maarifa sufufu, nikufahamishe na nikuburudishe wewe shabiki shakiki kwa uhakiki na kindakindaki.
Ni mwanzo mpya kwa mtazamaji wa Boresha Kilimo. Tunaangazia mapito tofauti ya wakulima, teknolojia mpya, juhudi za kuimarisha utoshelevu wa chakula, nafasi za kazi katika majira ya ajira, mbinu mpya. Kaa nami Laban Shaban kupata makala ya kukuburudisha na kuelimisha hapa KUTV. Ni a new experience.
Kiswahili kitukuzwe.
Kiswahili kinatambuliwa na katiba kuwa lugha ya taifa. Hakijakumbatiwa katika kuendeleza shughuli za taifa, hasa taasisi za serikali. Mwanga unaonekana bungeni.
For your acceptance to preside over the launch of the Kiswahili version standing orders.
Inaanza si kwa nguvu sana, itatufikisha mbali.
Imechukua mwongo mmoja kwa bunge.